Fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ahibbatun fillah, awwalan usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nakuhusieni, kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu kwa kutenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, tumcheni Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa tukiwa ni wenye kujua ya kwamba masiku yanatupitia kwa haraka sana katika maisha haya ya dunia. Pengine umebakia kwetu muda mchache mno wa kuyaendea makaburi. Ni wajibu kwetu kuhakikisha tunayakagua matendo yetu, tunakagua yale ambayo tunayasema ili yapate kuwa ni yenye kutukomboa kesho kwa Allah tabaraka wa taala, na kwa kuanzia ni kudiriki husnul khatima katika maisha haya ya dunia wakati tunaondoka. Ndugu zangu, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, hakika hutuba yetu katika siku ya leo itakuwa ikikumbushia fi bayani dhawabitul ibadati sahiha, katika kubainisha kidhibiti cha ibada iliyo sahihi. Ndugu zangu, ni kwa nini hutuba yangu leo nimependelea ikumbushie kutokana na hili? Dunia ina Waislamu wengi sana leo ambao hakika miongoni mwao wamelala katika kufuata matamanio ya nafsi zao, wamelala katika kufuata rai za akili zao, ikawa ni sababu ya kuwatoa katika reli ya kufuata ibada sahihi. Lakini kumbe Qur'ani tukufu kadhalika sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama zilikwisha tupa kipimo namna gani mtu anaweza mwenyewe akajua ibada anayoifanya ni sahihi mbele yake Allah tabaraka wa taala, pasina msubiria kwanza aje mtu mwingine ndio amwambie hapa ni sahihi au sio sahihi. Ndugu zangu katika imani, mtiini Allah tabaraka wa taala, kwa hakika mtasalimika, lakini si tu mtasalimika, mtakuwa ni watukufu katika maisha ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Bal i'lamu anna Allaha khalaqa aljinna wal insa liibadatihi, jueni na tambueni hakika ya Allah mtukufu ameumba majini na wanadamu kwa ajili ya kumwabudia yeye, kama anavyotuambia katika suratu Dhariyati 56. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini wala wana wa Adamu isipokuwa ni kwa ajili ya kuniabudia. Kwa sababu hiyo Allah amewafanya wanadamu na majini kuwa ni watukufu kuliko viumbe wengine wowote, na hii ni kwa sababu ya uwajibu wa ibada kuwa ni kwao. Mwanadamu amekuwa ni bora kuliko ng'ombe, amekuwa ni bora kuliko mbuzi, amekuwa bora kuliko mdudu, amekuwa bora kuliko chochote unachokijua katika viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Sababu ya ubora wa mwana wa Adamu kadhalika majini ni ibada ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Allah ameuweka uwajibu huu special kwa wanadamu ili kutengeneza ubora wao, kutengeneza utukufu wao katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ikawa mwanadamu anatawalia kila kilichoko katika hii dunia, anakitumia katika namna aliyoelekezwa na Allah tabaraka wa taala, sababu ya usimamizi na umiliki ambao anao kwa vyote hivi ni ile nafasi ya yeye kubeba jukumu la kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na mwanadamu, ndugu zangu katika imani, anapofanya ibada kumwabudu Allah tabaraka wa taala, si kuwa kuna sehemu anaongeza kwa Allah, Na anapoamua kuwa muovu akazembea uwajibu huu wa ibada, si kuwa anapunguza kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe Allah mtukufu anatuambia katika surati Zumar aya ya 7, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, ikiwa nyote binadamu mtaamua kukufuru, kumpinga Allah, mkaacha kutekeleza aina mbalimbali za ibada ambazo yeye Allah amekuwajibisheni kwazo na ikawa sababu ya ninyi kuletwa katika hii dunia, Allah tabaraka wa taala anasema fa inna Allaha ghaniyun ankum, hakika ya Allah ni mwenye kujitosheleza dhidi yenu, hahitaji chochote katika matendo yenu zaidi ya ninyi mtende ili ipatikane uwema kwenu ninyi katika dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Lakini si hivyo, Allah tabaraka wa taala alisema kumwambia Musa alayhi salam katika suratu Ibrahim aya ya 8, waqala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jamia. Muhammad, kumbuka aliposema Musa kuwaambia watu wake, in takfuru antum, ikiwa ninyi mtapinga mtamkufuru Allah tabaraka wa taala, wa man fil ardi jamia, sio ninyi na vyote vilivyoko ardhini, mkakataa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha la ghaniyun hamid, hakika ya Allah ni mwenye kujitosheleza tena mwenye kusifiwa kwa sifa zilizo njema, sifa zilizo bora. Huyu ndiye Allah tabaraka wa taala. Si hivyo ndugu zangu katika imani, ibada hiya taqarrubu ila Allahi taala bima shara'ahu min al-a'mali wal aqwali adh-dhahira wal batina. Ibada ni mtu kutenda matendo ambayo atakuwa anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, anajiweka karibu na Allah kwa yale matendo ambayo Allah ameyafanya kuwa ni sharia. Matendo haya sawe yawe ya wazi au yaliyofichikana, ima yawe maneno ya wazi au yaliyofichikana, maadamu mwanadamu ametenda hilo tendo au ametamka hiyo kauli kwa lengo la kujikurubisha, kujiweka karibu na Allah, anazingatiwa mja huyu yupo katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Haki hii ndugu zangu ni haqqun lillahi, ni haki ambayo inamstahiki Allah peke yake, ala khalqihi, juu ya viumbe wake, wa faidatuha taudu ilaihim, na faida ya wanadamu kutenda matendo ya wao kujikurubisha karibu na Allah, faida yake inarudi kwao. Wakiabudu wanakuwa wema, wakikataa kuabudu wanakuwa waovu. Si kuwa mja akiabudu Allah kuna kitu anakipata, hapana. Ndio Allah mwenyewe kasema kule katika suratu Dhariyati, ma uridu minkum min rizqin wala uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwao, ma uridu minkum min rizq, sitaki kutoka wanadamu riziki, wala sitaki mi wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika ya Allah ni mwenye nguvu, lakini ndiye mgavi wa riziki. Hana shida ya kuhitajia kwa wanadamu, bali wanadamu wanahitajia kutoka kwake. Ndugu zangu katika imani, faman aba an ya'buda Allaha fahuwa mustakbirun. Ikiwa hivi ndivyo ibada, maana yake ni mtu kutenda tendo au kauli inayomkurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa vile alivyofanya Allah ni sharia. Mtu yeyote katika hii dunia ambaye ataamua ishi maisha ya kukataa kumwabudu Allah, mtu huyu atasifika kwa sifa ya kuwa ni mtu mwenye kibri. Faman aba an ya'buda Allaha fahuwa mustakbirun, yeyote atakayekataa kuwa mwabudu Allah, anajua yeye anawajibika kuswali, hataki kuswali, anawajibika kufunga, hataki kufunga, anawajibika kutekeleza ibada ya hija, kutoa zaka, hataki kufanya hivyo. Mtu huyu ni mtu mwenye kibri, na kibri ni sifa ambayo hakika inampasa Allah tabaraka wa taala peke yake. Mwenyewe anasema katika hadithul Qudsi, alkibriyau ridai walazmatu izari faman nazani wahidun minhuma askantuhu nari. Kibri Ni kilemba changu. Kujitukuza mtu kujiona ye ni bora dhidi ya mwingine ni kikoi changu. Yeyote atayeamua kunivua mmoja kati ya viwili hivi, nitamuweka ndani ya moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tulinde, tustiri na tunusuru, tuweke mbali na moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika iman, waman abada Allah wa abada maahu ghairahu fahuwa mushrikun. Ama mtu akaamua ishi maisha ya dunia akimwabudu Allah, lakini pamoja na kumwabudu Allah anaabudu vingine, anaabudu kaburi, anaomba kaburi, anasema aliyelala hapa ni mwema, ananifikisha kwa Allah tabaraka wa taala. Anaenda omba mzimu kwa sababu anaamini kuwa mzimu ni mababu wa kale, na mababu wa kale hawapotei, wanarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Akaenda omba sanamu akiamini kuwa sanamu hili lilikuwa la mtu mwema, linanirejesha kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu huyu anabeba hukumu ya kuwa ni mushrik, mshirikina anayeishi katika hii dunia. Si hivyo ndugu zangu, waman abada Allah wahdahu bighairi ma sharaa fahuwa mubtadi'un. Ama mtu akaamua mwabudu Allah kiukweli, lakini yeye ibada zake anazifanya kinyume na vile alivyofanya Allah ni sharia, anabumba, anatengeneza ibada mwenyewe ambazo hazipo kwenye Qur'ani tukufu wala kwenye sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ibada ambayo hakuiishi Mtume, hakuitenda Mtume, hakuisema Mtume. Mtu huyu ni mzushi na ibada yake anarejeshewa nayo mwenyewe. Waman abada wahdahu, waman abada Allah wahdahu, na yeyote atakayeishi katika hii dunia akamwabudu Allah peke yake, bima sharaa, kwa vile alivyofanya Allah kuwa ni sharia, fahuwa almu'minu almuwahhid, kwa hakika mtu huyo ni muumini wa kweli wa Allah tabaraka wa taala, tena ni mtu aliyeishi katika hii dunia akimpwekesha Allah mmoja pasina mshirikisha na chochote. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie tuwe katika aina hii ya nne ya wanadamu wanaoishi katika hii dunia. Wako watu katika hii dunia hawataki muabudu Allah, hawasali, hawafanyi chochote kwenye ibada. Unamkuta mtu yupo tu. Wako watu katika hii dunia ndio wanamwabudu Allah, lakini sanjali na kumwabudu kwao Allah wanaabudu na mwingine, wanafanya shirki. Utakuta mategemeo yao wao ni hirizi, matarasimu. Unamkuta mtu mkewe ni mjamzito, ana ujauzito, hata siku moja hajatafuta hirizi akaenda aliingiza katika tumbo la mama huyu kumfunga mtoto aliye katika tumbo la mama. Ataomba aina mbalimbali za maombi. Mtoto akija duniani tu anaanza kufungwa vitu mikononi, mashingoni, kiunoni. Ukiambiwa anakwambia huu ni mvuje tu. Mvuje una kazi gani? Mwenye kulinda na kukinga ni Allah tabaraka wa taala. Mvuje hauna nguvu ya kulinda na kukinga, ndugu zangu. Mwingine anaenda Tanzania akiamini katika kufanya hivi ndiyo kuna islahi ya tatizo alilonalo. Rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Amman yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifu suu. Bali Allah tabaraka wa taala anamwambia Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na maswali mengi mno ambayo mtume aliulizwa, wayasalunaka anil ahilla, wayasalunaka anil khamri, wayasalunaka anil mahidhi. Muhammad, wanakuuliza juu ya hukumu ya miezi miandamo, wanakuuliza juu ya hukumu ya hedhi, wanakuuliza juu ya hukumu ya pombe. Majibu alikuwa anaambiwa mtume aseme kuambia kul, sema waambie kadha kadha. Lakini walipokuja watu kumuuliza habari ya Allah, tuna shida zetu sisi, tuambie juu ya Mola wako. Allah tabaraka wa taala anamwambia Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Muhammad, wakikuuliza waja wangu juu yangu mimi, kwa haraka waambie mimi niko karibu nao. Hakuna nafasi ya kuambiwa mtume yeye aseme la, waambie mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu maombi, shida, mahitaji ya mwenye kuhitaji pindipo anapohitajia kwangu mimi.
Falyastajibu li waliyu'minu bi, basi waniitike mimi katika yale ninayowaelekeza na waniamini mimi, wasiamini mwingine asiyekuwa mimi. Wako watu wanaabudu Allah tabaraka wa taala pamoja na vingine, wakaenda kwenye makaburi, wakaenda kwenye mizimu, wakaenda kwenye vinyamkera, wakaenda kwenye vijumba na yanayofanana na haya. Hawa ni washirikina. Bali wako watu wameamua tengeneza ibada kwa akili zao, wakaziingiza kwenye hii dini, hazipo kwenye Qur'ani, kwenye Sunna. Hawa ni wazushi. Ndio utawasikia wanakuambia tunaenda kukaa kuhuisha lailatu qismi nisfu min Shaaban qismatu rizqi. Nani amekwambia wewe qismatu rizqi ni katika mwezi, katika tarehe 15 usiku wa Ramadhani? Gawio la riziki za waja mwaka mzima liko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim. Usiku huu ambao Allah anahukumia mambo ya mwaka mzima, usiku wenye baraka iliyoteremshwa Qur'ani, ni usiku gani? Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Kumbe usiku huu ndio usiku ambao mambo riziki za waja mwaka mzima zinagaiwa hapa. Una dalili gani? Una mafunzo gani ambayo yanakutoa wewe katika usiku huu yanakupeleka katika usiku mwingine? Uzushi. Atunusuru Allah na mazushi, na atuweke mbali na watu wanaozusha mambo kwenye hii dini na kushajiisha watu wafuate mazushi na waache kufuata ibada zilizo sahihi. Ndugu zangu katika imani, Allah mtukufu anatuambia katika Suratu Nahli 36, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghut, kwa hakika tulituma katika kila umma mjumbe. Lengo la kutuma wajumbe hao, mitume hao, anibudu Allah, watu waishi katika maisha ya kumwabudu Allah mmoja pasina mshirikisha na chochote. Wamwabudu Allah mmoja si kwa akili zao, kwa namna anavyotaka Allah tabaraka wa taala, na hivyo anavyobainisha hao mitume wake watukufu. Na waache abudu, waache tegemea, waache elekea kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, faman hadda amma bayyanahu rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa nazalat bihi alkutubu min ibadati llahi wa abada bima yamli alayhi dhuqi, yeyote ambaye ataacha abudu kwa vile ambavyo amebainisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kwa vile ilivyoteremka Qur'ani, akaamua abudu kwa kufuata matamanio ya nafsi yake, akaamua abudu kwa kufuata akili yake inataka nini. Kwa hakika mtu huyo atakuwa ni mtu aliyeamua ifuata nafsi yake namna gani inatamani akafuata. Na siku zote mwanadamu akiishi kwenye hii dunia akaipa nafasi nafsi yake ya kumwamulia ibada, mja huyo huwa ametoka katika njia sahihi ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe Allah anasema katika Suratul Qasas aya ya 50, waman adallu mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah. Enyi waja nyinyi, ni nani aliyepotea? Ni nani aliyepotea katika kuabudu kuliko yule aliyeamua fuata matamanio ya nafsi yake kinyume na uongofu wa Allah tabaraka wa taala? Allah anauliza, nani aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye ameishi kwenye hii dunia akajalia matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo Mungu wake? Inavyotamani nafsi ifanye ndiyo anafanya, na wala si vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Na hii aina hii ya watu wanaoishi wakiabudu kwa kufuata matamanio ya nafsi zao imekuwa ni aina inayofuatwa na watu wengi mno katika dunia ya leo. Lakini juu yetu kuhakikisha tunarejea kwa Allah tabaraka wa taala na tunazidhibiti ibada zetu katika kidhibiti kilicho sahihi, kilichoelekezwa na Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, innal ibadata allati shara'aha Allah, hakika ya ibada ambazo Allah tabaraka wa taala amezifanya kuwa ni sharia kwetu, Tubna ala usulin wa asasin, zinajengeka au zimejengeka juu ya misingi na asili. Thabitatun, misingi iliyothibiti isiyo na mashaka. Misingi hii mumkin natalakhasu fima yali, inawezekana tukaielezea kwa ufupi kama ifuatavyo. Msingi wa kwanza wa kudhibiti ibada sahihi, tujue na tutambue ibada zote ni tauqifia. Ibada zote ndugu zangu ni msito. Ibada zote ndugu zangu ni qala Allahu qala Rasulu, ndio kifupi. Ibada zote ambazo mja anazifanya ni qala Allahu qala Rasulu. La majala lirai, hakuna nafasi ya akili kwenye ibada za kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Bal la budda an yakuna almushri'a laha huwa Allah, bali ibada yeyote ambayo mja anaifanya, yule ambaye ameifanya kuwa sharia ibada hii anatakiwa awe Allah tabaraka wa taala. Wewe unaambiwa kuna ibada inasema hivi, unatakiwa ufanye ibada. Uliza kwanza Allah anasemaje juu ya ibada hiyo, kwa sababu anayeabudiwa kwenye ibada hiyo ni Allah. Anakuja mtu anakwambia njoo tukae tusherehekee mazazi ya Mtume, muulize kwanza Allah kwenye Qur'ani ameieleza vipi, ameeleza vipi namna ya kukaa kusherehekea mazazi ya Mtume iwe ni ibada? Inawezekana vipi ibada ya Allah ikatendwa na waje katika hii dunia katika sampuli zinazotofautiana kila watu na aina zao za kuitenda hii ibada, halafu iwe ibada inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala? Ibada inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala, ayuha alahibba, inakuja katika mwelekeo mmoja. Duniani Waislamu wote wanasali sala ya Ijumaa rakaa mbili, wanasikiliza hutuba ya Ijumaa hutuba mbili, wanasali sala ya dhuhuri raka nne, wanasali alasiri raka nne, magharibi tatu, isha nne, alfajiri mbili. Hivyo umemkuta nani katika Waislamu duniani anakwambia tunasali ya dhuhuri rakaa sita? Hawezi kuwa Muislamu huyo, hawezi kuwa Muislamu. Waislamu duniani wanakusanyika kwenye Qur'ani, hawakusanyiki kwenye akili zao. Watu wanabumba ibada, wanatengeneza ibada, wanazileta kwenye dini. Lengo ni kuwapotosha waja na kupotezea muda waja, wakahisi kuwa wameishi katika hii dunia wakifanya ibada, halafu mwisho wa siku wanakuja enda kutana na Allah tabaraka wa taala, wanaambiwa hamna patupu, hamna kitu, mmepata patupu. Mlizozifanya kuwa ni ibada hazikuthibiti kwenye Qur'an wala kwenye Sunna. Tuambieni kwenye Qur'an wapi tumekwambieni mwabudu hivi? Ibada ni lazima iwe tauqifia. Ibada haitaki akili za watu, haitaki rai za watu. Ali ibn Abi Talib wakati anaelezea suala la kufuta hofu juu, anasema hii dini ingekuwa inapelekwa kwa akili za watu. Akili yangu mimi Ali ilikuwa inaona kufuta chini ya hofu kule ambako mguu unakanyaga ndio bora kuliko juu, kwa sababu chini ndio panakanyaga uchafu. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha na kutuelekeza tufute juu. Nimebakia hapo kwa sababu ndivyo ilivyoelekeza Qur'ani na Sunna, ndivyo ilivyo ndugu zangu, hakuna habari ya akili. Hiki ni kidhibiti nambari moja cha kuijua ibada sahihi. Mtu anasimama kufanya ibada na kuelekeza kuna ibada hii, kitu cha kwanza uliza ibada hii ina mafunzo gani kwenye Qur'ani, kadhalika kwenye sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Allah ametuambia kwenye Qur'ani, kwenye chungu nzima ya aya, Allah anatuambia mathalan katika surati Hud aya 102, fastaqim kama umirta, simama, kuwa na msimamo pale ulipoamrishwa, bakia hapo hapo, usiende kulia wala kushoto. Na mwenyewe Allah tabaraka wa taala anasema waman taba ma'aka wala tatghaw, yani simama, kuwa na msimamo ukibakia pale ulipoamrishwa kuabudu, usiende kulia wala kushoto, si wewe na wale waliotubia pamoja na wewe. Wala tatghaw, wala usichupe mipaka, usianze kutafuta nafasi ya kutoka kwenye reli sahihi ukaanza kutafuta vichochoro.
vikaenda kukutoa katika taa sahihi ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Jathia 18, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, kisha Muhammad tumekujalia wewe juu ya sharia na maamrisho mbalimbali. Hakuna akili yako kwenye kuabudu, hakuna akili yako kwenye sharia. Sisi ndio tumekujalia wewe usimame juu ya sharia tulizoziweka na maamrisho tuliyokuamrisha. Kumbe hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ubora alionao hana nafasi ya kuanzisha kitu isipokuwa ni kile alichokitaka Allah tabaraka wa taala. Na kwa hakika Allah anatuambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakuna cha ibada ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikisema kwa matamanio ya nafsi yake. Kila alichokisema katika ibada ni wahi uliokuwa ukitoka kwa Allah tabaraka wa taala. Akaendelea sema Allah tabaraka wa taala anamwambia Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fattabi'ha, simama kwenye sharia na hayo maamrisho tuliyokupa, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usifuate matamanio ya watu wasiojua, ya watu wasioelewa. Si hivyo ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala Suratul Ahqaf aya ya 9 anasema kumwambia Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Muhammad, waambie wasikupeleke kwenye matamanio yao. Wanakuja kukuambia kuwa tuabudu Mungu wako kipindi fulani na waungu wetu kipindi fulani. La, mi siendi kwa akili za watu. In attabi'u, mimi ninafuata yale yaliyoletwa wahi kwangu, sio kwa akili zangu, kutokana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Muhammadin ayuha alahibba khairul khalqi hakuwa na nafasi ya kuanzisha jambo kwenye hii dini kwa akili yake zaidi ya maamrisho na sharia za Allah tabaraka wa taala, inawezekanaje mimi na wewe kwenye zama tulizonazo tunaanza anzisha vitu kwenye hii dini, alafu mtu anakuja na hoja nyepesi? Kwani kuna ubaya gani? Kuna uzuri gani kwako wewe kufanya jambo ambalo liko kinyume na sharia? Tumuombe Allah tabaraka wa taala atusamehe na aturudishe katika njia iliyo sahihi. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Khutba yetu inabainisha kidhibiti cha ibada sahihi. Ni kipi kitakachokujulisha wewe ibada unayoifanya ni sahihi? Tukijua na kutambua kuwa hizi ibada zote tunazozifanya tunazifanya kwa lengo la kujikurubisha karibu na Allah tabaraka wa taala. Allah ametuwekea vidhibiti. Si hata wanadunia wana vipimo wameviweka wenyewe vya kuthibitisha kwamba bidhaa hii ni bora na bidhaa hii si bora. Sasa viko vipimo vinavyothibitisha ibada bora sahihi au sio sahihi. Habari ya kukubaliwa kutokubaliwa, hilo ni la Allah tabaraka wa taala. Lakini ibada sahihi ni ile ambayo imetekelezeka katika namna ya kufuata vile ambavyo amefundisha Allah tabaraka wa taala na akaelekeza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeona kidhibiti nambari 1, ibada zote ni tauqifia. Hakuna nafasi ya kutumia akili kwenye kumwabudu Allah. Na wengi tunapotea, tunajiingiza kwenye mazushi kwa kuanza kutumia akili. Atunusuru Allah na kutumia akili katika mambo ambayo yeye ameyafanya kuwa sharia kwetu na ameyaweka wazi. Kipimo cha pili ndugu zangu, la budda an takuna alibadata khaliyatan min ashirki. Ili ujue kuwa ibada hii ni sahihi, ni lazima ibada hiyo itakasike, itakate, iepukike na shirki. Muda wowote mtendaji wa ibada, hata kama anatenda ibada vile kasema Allah tabaraka wa taala, lakini akiwa sanjari na ibada yake ni mshirikina, ibada yake si sahihi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na haya siyasemi mimi, anayasema Allah tabaraka wa taala aliposema katika Suratul Kahfi aya ya 110, bila shaka ni aya ya mwisho katika sura hii. Allah anasema, faman kana yarju liqaa rabbih Yeyote anayetaraji iko siku atakutana na Mola wake akaulizwa kwa aliyoyatenda katika hii dunia, falyamal amalan saliha, basi na atende matendo katika hii dunia yaliyo mazuri, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na wala asishirikishe katika ibada za Mola wake na yeyote. Ibada ni lazima ndugu zangu iepukike na ushirikina. Ushirikina unaharibu ibada kwa kiasi kikubwa mno, na Allah tabaraka wa taala anasema akieleza namna gani shirki inavyoweza haribu ibada za mtu. Allah mtukufu anatuambia katika Suratul An'am 87, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Mitume anawaeleza mitume, lau wangelishirikisha matendo yao yote mema walioyatenda kwa Allah tabaraka wa taala yangeharibika, yangekuwa si lolote si chochote. Bali Allah anamwambia mtumewe Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Surati Zumar 65-66, walaqad uhiya ilaika, Muhammadi, tumeleta wahyi kwako, wa ila alladhina min qablika, na wahyi huo tuliupeleka kwa waliokuwa kabla yako katika mitume wetu, la in ashrakta, ikiwa utashirikisha, ukithubutu kufanya shirki moja tu, nini kitatokea? La yahbatanna amaluk, matendo yako yote yataharibika. Katika grama ya lugha ya Kiarabu, nunu taukidi inafidisha mkazo, uhakika kabisa wa kutokea jambo pasina mashaka. Unaweza sema la yahbatanna amaluka, kwa hakika pasina mashaka, tabu wala wasiwasi, ibada zako zote zitaharibika. Hazitoharibika ibada tu, hayatoharibika matendo yako tu, lakini nini kitakachofuatia baada ya hapo? Wala takunanna minal khasirin. Anamwambia Allah mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si ibada zako zitaharibika, na wewe Muhammad utakuwa kwetu sisi ni miongoni mwa wenye hasara. Haya, ikiwa mtume wa Allah ndugu zangu anaambiwa maneno haya na Allah tabaraka wa taala, vipi mimi na wewe leo ambao tunaishi tukiamini tunaweza sali hali ya kuwa tuna hirizi mwilini, tunaweza sali hali ya kuwa tuna tarasimu ndani ya majumba yetu, ndani ya sehemu zetu za biashara, tuna ndimu, tunategemea ndimu ndio ulinzi wa pesa zetu, mikaa na vijiwe. Bali si hivyo, maisha yetu yanapelekwa na ramli. Watu wanaishi kwa kutazamia nyota. Kila mtu anataka ajue mimi na nyota gani ili niweze kuyatengeneza maisha yangu. Utafikiri amejitengeneza yeye akajileta katika hii dunia. Anaishi mtu anakuambia mimi na nyota ya kitu fulani, wewe unadanganyika na ibilisi aliyelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Nyota yako wewe muabudu Allah, nyota yako wewe bakia pale ambapo Allah anaparidhia. Utaitakasa nyota yako, utaiangaza nyota yako, utaitengeneza nyota yako kwa Allah tabaraka wa taala. Unafanya maovu, machafu, dhulma, alafu unasema mimi nategemea nyota yangu ndio itanisafisha. Wanaishi watu na akili zao wakiwa ni kenge, wakiwa ni paka. Maana mtu ana nyota ya paka na yeye ni paka tu. Haya ni maisha wanaishi baadhi ya watu katika hii dunia. Mtihani mkubwa sana unawakuta hawa ni watu wana elimu kubwa sana katika maelimu ambayo watu wanayasoma duniani. Sasa kama Allah anaharibu ibada za mtume, anamjalia kuwa ni mja mwenye hasara kwa sababu ya kushirikisha, hana mimi na wewe ambaye maisha yetu hayaendi mpaka twende kwenye vibanda, kwenye vinyamkera. Unakuta nyumba ya Muislamu kuna kakibanda kamejengwa, mtu anaomba. Na inawezekana leo wanaotenda shirki wakubwa ni Waislamu. Atustiri Allah tabaraka wa taala, atunusuru na haya. Watu wanaishi wakisema Waislamu, lakini wana mamila yao. Watu wanaishi wanajisema ni Waislamu, wana mamila yao yaliyo kinyume na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nenda unataka kuoa kwao, lazima wakwambie mila zetu sisi zinasema hivi. Wewe ni Muislamu alafu una mila hivi. Kuna unyamwezi kweli baada ya kumwamini Allah? Kuna uchaga baada ya kumwamini Allah? Kuna mila ya kumrudia babu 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 huko baada ya kumwamini Allah tabaraka wa taala?
Tazameni maisha ya masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali mtazameni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyi mnaozesha leo, Mtume aliozesha. Kina Uthman ibn Affan walienda posa nyumbani kwa Mtume, waliambiwa leta kikapo chenye mchele, waliambiwa leta mkaja wa mama, waliambiwa leta pesa kikoi cha baba, waliambiwa leta mkongojo wa babu. Watu wana mambo ya kijinga wameyaweka kwenye dini, na bahati mbaya kuna watu wengine wanaonekana ndio wenye heshima kwenye jamii, wanakwambia ilianza mila kabla ya dini. Halafu watu wanasema ni Waislamu. Hawezi mtu mwabudu Allah tabaraka wa taala akaingia kwenye ushirikina halafu ibada zake zikasalimika. Mwenyewe unajitambua ibada hii ninayoifanya ni salama ikiwa umeepukika na shirki, na ibada hii ninayoifanya ni hovyo ikiwa umeikumbatia shirki. Ya Rabbi, tulinde, tustiri na tutaharishe na ushirikina uliochupa mipaka katika maisha yetu leo. Kidhibiti cha tatu, ndugu zangu katika imani, kidhibiti cha tatu, la budda an takuna alqudwata fil ibadati walmubayyana laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibada ambayo mtu anaifanya pamoja na kuwa imethibiti kwenye Qur'an, kwenye Sunna, pamoja na kuwa ibada hiyo imetakasika na ushirikina, lakini lazima ibada hiyo iwe imebainishwa, imewekwa wazi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na model wako katika ibada hiyo, kiigo chako katika ibada hiyo ni yeye, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alimtuma yeye kwetu na yeye ndiye amekuja bainisha ibada zote. Ndiyo sababu masahaba zake waliposimama wakamuuliza an kaifiyati sala, namna ya kuswali, aliwaambia baada ya kupanda kwenye mimbar na kuswali mwanzo mwisho, akawaambia sallu kama raaitumuni usalli. Walivyosimama masahaba wakamuuliza namna ya kutekeleza ibada ya hija, aliwaambia khudhu anni manasikakum, hakuna akili zenu, chukueni kutoka kwangu, someni kutoka kwangu namna gani ninyi mtatekeleza ibada yenu ya hija. Hakuna akili zenu kwenye kusimama kuswali, tazameni namna mimi nimeswali ndio ninyi mswali. Msikitini hapa tunaswali, kila mtu anaweka mikono kivyake. Kuna mwingine kajikaba koo kabisa hapo, kuna mwingine hapo, kuna mwingine hapo, kuna mwingine kashuka huko. Jamani, sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi ni wafuasi wa mtu mmoja tu, hatuna ufuasi wa watu wawili, watatu wala watano. Huyu mmoja tumtazame aliswali vipi, na mmoja huyu ndiye Allah tabaraka wa taala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah kiigo chema. Si kila mmoja anaswali anavyotaka, mwenye kuweka mikono shingoni, mwenye kuweka mikono wapi, mwenye kuweka mikono wapi. Si turudini kwa huyu mmoja tuangalie vipi aliswali, ndivyo na sisi tuswali. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokupeni mtume kichukueni, alichokukatazeni achaneni nacho. Hivyo lakini nani katika sisi bwana ambaye yuko tayari kumfanya model wake ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hatujamfanya model wetu kwenye mavazi, kwenye haia ya maumbile yetu, kwenye maisha yetu na wake zetu, na wao sisi waume zao, kwa maisha yetu na watoto wetu na majirani zetu na jamii yetu ambayo inatuzunguruka. Hatumuigi mtume hata kidogo. Hatuna upendo baina yetu, hatuna huruma baina yetu. Kila mmoja anafanya kwa akili yake yeye, na wala si vipi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa. Lakini subiria atokee mwimba mziki, atoe sijui mnaita singo sijui nini, umma wote unalala kule. Atokee mcheza mpira, atoe tu aina fulani, watu wote kule. Watu wanapenda mpaka wanachupa mipaka. Kuna watu wanapenda vilabu vyao mapenzi makubwa, lakini anatokea mtu wa klabu kingine anatengeneza kitu namna ya kushangilia goli, basi mpaka naye anaingia hivi. Binadamu na akili zao timamu, unaona wanaenda wanaikoa tu, wanakoa hewa namna hii, wanaipiga hewa kichwa. Subhanallah, watu wanaiga Wanaiga matendo kutoka kwa watu ambao hawawezi kupata faida nayo, wanashindwa iga faida nyingi sana toka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na muda mwingine maneno haya unayasema mbele za watu, wanakuona ni jua, mjinga kabisa, unaishi mbali mno na dunia, bali ni mshamba usiyekuwa na lolote lile. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu, mafunzo yake hayafubai, hayabadiliki toka karne ya 7 kitasimama kiyama. Lakini watu waliishi kwenye hii dunia, hata kwenye mavazi tu. Kuna muda watu walikuwa wanavaa viatu teremka tuzoze, kiatu kirefu, gorofa limesingiziwa, suruali anayoivaa mtu chini imeachia huko, anaweza akaingia mtoto, watoto hata watatu wakafichwa chini, halafu juu imebana na mashati ya Juliana. Ukimtazama kichwani ana afrikombi. Sasa hivi vijana hawataki kufuga afrikombi, wananyoa viduku, viduku vinakaa kwenye vichwa vya vijana, utafikiri gorofa muona la gorofa 20. Vijana sasa hivi hawana nguo za kumwagika, sasa hivi wanavaa misumari. Unamkuta mtu mpaka afisa ana msumari, maskini ya Mungu, mwambie kaa chini uvue hapo, hawezi mpaka alale chali. Halafu anakuambia mimi ni mfuasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ukiangalia msumari huu amemuiga nani? Yuko msanii ndio kaanzisha huu msumari. Wanaiga watu mpaka namna ya kuishi na wake zao. Watu waovu wanaishi kiuovu na wake zao, na wao pia wanaingia kwenye mazingira hayo. Mwenye kuigwa katika ibada ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kipimo cha tatu cha kujua ibada yako ni sahihi ni lazima ujue Mtume hii ibada alifanya vipi, au ibada hii ameisemaje. Kipimo cha nne, ndugu zangu katika imani, anna alibadata mahdudatun bimawaqitin wa maqadirin la yajuzu taaddiha wa tajawuzuha tilka, yani kamithli sala. Ibada zote Allah tabaraka wa taala amezikadiria kwetu, ameziwekea muda, ameziwekea viwango. Hakuna ruhusa mtu kuvuka katika namna aliyoiweka Allah tabaraka wa taala. Mfano sala, Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Haiwezekani mtu akasimama saa 4 asubuhi kuswali sala ya alfajiri au kuswali sala ya dhuhuri. Utasali ikifika muda wa dhuhuri, muda wa zawali. Mfano ibada ya hija, alhajju ashhurun ma'lumati, ibada ya hija ina miezi yake maalum. Hawezi sasa hivi mtu akasimama afanye ibada ya hija. Ibada ya hija inatengenezwa mwezi wa Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja. Haiwezekani akatoka mtu mwezi Muharram anataka kufanya ibada ya hija. Lakini pia ni ibada inayotekelezeka katika muda na maeneo. Hawezi simama mtu Tanzania anataka kufanya hija, lazima aende Saudi Arabia, Makkatul Mukarrama. Na Maka si pote, aende sehemu inaitwa Mina, atoke aende Arafa, Muzdalifa, arudi Mina. Kinyume na hivyo, ibada yake ya hija haiwezi kuwa sahihi. Kuna wengine wanatengeneza mahija ya huko Karbala na kwingineko. Atunusuru Allah tabaraka wa taala na shari zao. Ndugu zangu katika iman, ibada ya funga ya Ramadhani, hawezi mtu sasa hivi akasema anafunga Ramadhani. Ramadhani lazima uingie mwezi wa Ramadhani, ndio inathibiti funga ya Ramadhani, na ndivyo alivyotuelekeza Allah tabaraka wa taala. Kipimo cha tano, ndugu zangu, cha ibada, la budda an takuna alibadata qaimatan ala mahabbati llahi taala wadhulli lahu wa khawfihi wa rajaihi. Ni lazima ibada anayoifanya mtu iwe ni ibada iliyojengeka katika misingi ya kweli ya kumpenda Allah tabaraka wa taala. Anafanya mtu ibada si kwamba basi tuacha ni nafanya kwa sababu nina mapenzi na Allah ambaye yeye ameniamrisha kuifanya ibada hii, tena ninajinyenyekeza, ninajidhalilisha, ninaogopa nisijeikosea ibada hii kinyume na vile alivyoifundisha yeye Allah tabaraka wa taala, na ninataraji kupitia ibada hii Allah atanipa malipo yaliyo mazuri. Na Allah akawasifu mitume wake watukufu kwenye Qur'ani aliposema, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba. Bali si hivyo, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghban wa rahba wa kanu lana khashi'in.
Bali si hivyo, Allah tabaraka wa taala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ni miongoni mwa aya za Allah tabaraka wa taala zinazoeleza namna gani wema walioishi katika hii dunia walivyoweza muabudu Allah kwa mapenzi, kwa kutaraji, kwa kuogopa, kwa kunyenyekea, kwa sababu wanataka ibada zao ziwe sahihi kwa Allah tabaraka wa taala. Kipimo cha sita na cha mwisho, ndugu zangu, anna alibadata la tasqutu anil mukallafi min bulughihi aqilan ila wafatihi. Ibada yeyote ambayo mja anaifanya, kipimo cha kuijua kuwa ni sahihi, ibada hii haiondoki kwa mtu aliyelazimishwa kuifanya toka siku aliyebale mpaka siku atakufa. Hakuna habari ya kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Hakuna habari ya kuswali Ramadhani mpaka Ramadhani. Hakuna habari ya kuswali usipokuwa na pesa ndio unajileta msikitini kumuomba Allah na kumlilia upate pesa. Mifuko ikishajaa wewe una kibri na jeuri kabisa, wala hutaki tena kuswali. Swali muda wote, na Allah tabaraka wa taala anatuambia waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka yakufike mauti. Ndugu zangu katika imani, ni kitu gani basi ambacho kinapelekea watu wanaharibu matendo yao kwa Allah tabaraka wa taala? Yako mambo mengi sana yanayotokea katika maisha ya watu, lakini miongoni mwa hayo ni shirki, kama tulivyoona. Si hivyo ria, kutaka onekana. Dunia ya leo watu wanafanya ibada wanataka onekana. Hakuna sababu ya mtu anatoa sadaka mpaka arekodi watu wamuone, lakini mpaka aitishe watu, achukue moving camera dunia nzima ione, aweke na kwenye YouTube. Kuna wengine mpaka wanafanya ibada wakiwa haram, wanachukua selfie kujionesha kwa watu. Kuna wengine wanasimama usiku, hakuna binadamu anawaona zaidi ya Allah, lakini wakiamka asubuhi wanataka kila mtu ajue kuwa wao wamefanya ibada. Ria, ndugu zangu, imechukua nafasi kubwa mno kuharibu matendo yetu mengi ambayo tunayafanya. Watu wanafanya jitihada sana ya ibada, wanatoa na kila kitu, lakini zinaharibika ibada zao kwa ria. Sum'a, kutaka kusikika. Kuna watu wanapenda sifiwa, yani yeye akifanya ibada anataka asifiwe. Usipomsifu anaugua, anachukia, ananuna. Huu ni mtihani mkubwa sana katika mitihani ambayo imeuelemea jamii ya Waislamu wa leo. Lakini si hivyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo yanayoharibu ibada za watu ni mazushi katika dini, ni kufanya ibada ambazo hazikuthibiti kwenye Qur'ani, kadhalika kwenye sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mambo yanayoharibu ibada za watu ni dhulmu nnasi, ni kudhulumu watu, wataaddi alaihim fi dimaihim wa amwalihim wa aradhihim, kudhulumu watu kwa kuchupa mipaka kwa mali zao, kwa heshima zao, vyeo vyao, kwenye mali zao. Mambo ya matesi na usengenyi yamekithiri mno. Watu wanakaa kwenye vijiwe, na ukiona kongamano la wanamume wanakaa sana vijiweni, ujue kabisa jamii hiyo ni jamii ambayo inaishi kwenye tabu, kwa sababu nguvu kazi ya familia haina akili ya kutafuta namna gani itapoteza muda katika kutafuta lukmatul aish la halali na familia yake. Muda wote mtu yuko kijiweni. Akikaa kijiweni atamsema huyu, atamsema yule, atamvua nguo yule, atampaka matope yule, atamsingizia yule. Mazingira hayo, dhulma kubwa. Madhara yake ni nini? Ataabudu kweli? Mtu anaabudu, anakuja anaswali alfajiri, anasimama usiku, anafunga funga za suna na kila kitu, lakini mwisho wa siku mtu huyu atakuja kukutana na Allah tabaraka wa taala. Allah atamhukumu mtu huyu aende peponi kwa matendo mema ambayo ameyafanya. Wakati anapiga hatua kwenda peponi, wanakuja watu aliowadhulumu duniani. Wengine alipora heshima zao, vyeo vyao, mali zao, thamani yao, aliwateta akawasengenya. Wanamwambia Rabbi, huyu mtu hapana, alifanya dhulma kwangu hii. Panaangaliwa, panakutwa ni kweli. Peponi kesho ya yaumul qiyama watu hawalipani kitu, yanachukuliwa matendo mema ya kiasi cha ulichomdhulumu anapewa. Anakuja mwingine hivyo hivyo, Mwingine hivyo hivyo, mwingine hivyo hivyo. Mwisho wa siku wanaendelea kuja watu, mema yote yaliyompeleka peponi huyu mtu yamekwisha, na watu wanaendelea kuja, yanaanza kuchukuliwa mabaya kiasi cha uzito alivyowafanyia ubaya, anatupiwa yeye, anajikuta mema hana, ana mabaya matupu, anatoswa katika moto wa Jahannam. Atulinde Allah, atustiri na atuweke mbali na kudhulumu watu. Ndugu zangu, tufikirie kufanya kazi na maisha ya kufanya kazi. Usifikirie kuna mtu atakuja kukuambia nimekufuata wewe ndio ukafanye kazi. Toka, toka ndugu yangu, toka ndani ya nyumba yako, toka kwenye kijiwe, nenda kazunguruke. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wewe unashindwa na ndege, baba yangu, kaka yangu. Ndege anatoka kwenye kiota asubuhi, anazunguruka, anarudi na chakula reserve kuwalisha watoto wake. Inawezekana vipi wewe ukae asubuhi unakaa vijiweni kuteta na kusengenya watu tu? Basi kanda ni kwako, ufanye adhkari, leta istighfari, swali sala za sunna, inakuwa ni faida kubwa kwako, badala kuleta machafuko mitaani. Magomvi yamekuwa mengi katika jamii ya Waislamu leo. Miongoni mwa sababu kubwa ya magomvi haya ni huu utesi na usengenyi wanaofanya watu kwenye vijiwe. Tuepuke na kuchupa mipaka katika kudhulumu watu, kwa sababu haya yanaharibu matendo mema ambayo mja anayafanya kwa Allah tabaraka wa taala. Mwisho kabisa ndugu zangu, alhasad, husda. Husda inaharibu mema ya mja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia iyakum walhasad, jama, chukueni tahadhari sana na husda, kuhusudiana. Fa innal hasada yaakulu alhasanati, kwa sababu husda inakula mema ya mtu kama taakulu nar alhatab, kama vile moto unavyokula kuni. Ziweke kuni rundo hapo, alafu washa moto uone zile kuni kama zitabakia. Matendo mema yajai kiasi yatakavyojaa katika maisha ya mja mmoja. Akiwa ni hasid, husda inatafuna, inateketeza matendo yake yote mema. Tumuombe Allah tustiri na husda, atupambe na yaliyo mema na atuepushe na yote yaliyo mabaya. Atujalie Allah tuweze dhibiti ibada zetu katika namna ile ambayo yeye anairidhia na kuipenda. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li ahli alqubur min almu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.